Jumamosi ya mwisho kabisa kwa mwezi wa kwanza mwaka 2023 tunakutana tena kupitia Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko hapa na Albert Mringo na mara zote tumekuwa tukizungumza michezo. Nazungumza na nani leo? Nazungumza na Tobias Sebastian, mmoja wa wachambuzi ambao kila nikikutana naye kuna vitu ambavyo napenda kutoka kwake. Nikwambia kwanza habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari, anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau KFS Security, mabingwa wa ulinzi hapa Tanzania. Nizungumze na Tobias Sebastian. Bana, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri kabisa.
Hivi mara ya mwisho ile tulikutana tukazungumza za hapa na pale za TBT na Baraka nini, lakini pia tuligusia michuano ya FA, ilikuwa ni siku moja kabla ya draw nadhani.
Yes, ilikuwa siku moja, no, sio siku moja kabla ya draw, ni siku moja kabla ya mechi. Draw ilikuwa tayari imeshapangwa kama unakumbuka. Yes, michezo ndio ilikuwa inaenda kufuata, na nafikiri kwa kiasi kikubwa michezo ambayo tulikuwa tunaizungumzia ndio michezo ambayo ilienda kutokea au ilienda kuwa, lakini tunaenda kushuhudia sasa hatua ya 32 bora, mabingwa watetezi Young Africans wakicheza kesho dhidi ya Rhino Rangers, lakini leo pia kuna mechi nzuri, wana nusu finali msimu uliopita kwa maana Simba Sports Club watacheza na wana finali season iliyopita Coastal Union. Kwa hiyo kuna mechi nzuri pia, lakini kuna mechi nzuri kati ya KMC na Capco. Yes, ni mechi nyingine nzuri, lakini kuna mechi pia ya Mashujaa dhidi ya Tanzania Prison, ni kama derby because Prison ni timu ya jeshi la magereza, Mashujaa ni timu nao ya jeshi pia. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia michezo mizuri sana siku hizi mbili, kwa maana leo michezo ambayo itachezwa leo kama ambayo tumetoka kuitaja, lakini pia michezo ambayo itachezwa kesho na hata michezo ambayo imechezwa jana, ikiwemo mchezo Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji na michezo mingine ambayo ilichezwa tangu kabla huo mchezo wa Azam FC.
Mimi nataka tuanze na huu wa Simba dhidi ya Coastal Union unaochezwa leo majira ya saa 1 pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio. Yes, ni mechi nzuri kwa timu zote mbili ambazo zinaenda kukutana. Though utaanza kuangalia status zao kwenye hii michuano, unaweza ukarudi kuanza feedback au kuangalia namba ambazo walikuwa nazo kwenye season iliyopita. Simba wao waliishia kwenye hatua ya nusu finali wakifungwa bao 1-0 dhidi ya Yanga, bao ambalo alifunga Feisal Salum Feitoto, lakini Coast wao walienda mpaka finali na wakionyesha mchezo mzuri mkubwa, mchezo ambao watu wengi hawakutegemea kwamba Coast inaweza kucheza katika performance ya namna ile. 3-3 dhidi ya Yanga, Abdul Sulaiman Sopu akifunga mabao yote, lakini Coast walionekana katika performance nzuri. Pengine hata nikikuuliza wewe Latifa, nikimuuliza mtu mwingine yote ambaye anafuatilia mpira, ukiiweka ile mechi Yanga ambayo imetoka kumfunga Simba nusu finali, inaenda kukutana na Coast kwenye finali, obvious nafasi kubwa sana ongeza kumpa Yanga, lakini mechi ilikuwa tofauti. Coast walionyesha ushindani mkubwa, mabao matatu ambayo waliyapata. Mechi ilikuwa ushindani aina yake, ingawa baadaye Yanga wakaja kupata ushindi na kuweza kuchukua taji la Azam Sports Federation Cup season iliyopita. Lakini tangu hapo kuja huku kwenye huu mchezo wa leo, nafikiri sasa ndio kuna vitu vingi tofauti ambavyo vimeweza kutokea ambavyo unaweza sasa kwa uangalia huu mchezo kwa namna moja ama nyingine, analysis yake. Kuna timu moja ambayo unaweza ukaipa nafasi kulingana na data ambazo inazo, lakini pia ndani yake kunaweza kukaa na surprise kama ambayo surprise ilitokea kwenye season iliyopita, because kwenye season iliyopita mechi ya nusu finali Coastal Union ilimfunga Azam FC katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha, uwanja ambao ulitumika pia kwenye mechi ya finali. Pengine Azam ilipewa nafasi kubwa kulingana na ukubwa waliokuwa nao, wachezaji waliokuwa nao, matamanio ya kufanya vizuri kwenye hiyo michuano, lakini bahati mbaya wakaondolewa na Coastal Union. Kwa hiyo ukija kwenye huu mchezo sasa, kutoka kwenye season iliyopita kuja hapa kwenye season hii, timu hizi mbili zimekuwa na safari tofauti. Kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup zote sasa zinakutana kwenye hatua moja, hatua 32 bora, lakini ukija huku kwenye ligi Coast yenyewe ina njia yake, Simba ina njia yake. Njia ya Coast inaonekana kuto kufanya vizuri kwenye ligi season hii. Ukirudi kwenye mchezo wao ya hivi karibuni, Wameonekana kusuasua, lakini pia hata ukiangalia mwenendo wao wa ligi kwenye season hii bado wameonekana kusuasua. Ndani yake kuna factor nyingi ambazo zimechangia wao kutokufanya vizuri because au miongoni mwa factor hizo, ukiweza kuangalia aina ya usajili ambao Coastal wamefanya kwenye season hii, wachezaji wengi wameshindwa kufanya vizuri pengine kama matarajio yao ambavyo walikuwa, au pengine kama ambavyo walifanya vizuri kwenye season iliyopita. Hebu turudi kwenye season iliyopita, miongoni mwa mchezaji ambaye alifanya vizuri kwenye kikosi cha Coast ni Victor Akpani, ambaye miongoni mwa wachezaji alikuja kwenye dirisha kubwa la msimu uliopita akasajiliwa Simba, na wachezaji wengine ambao walikuwepo walisajiliwa kwenye hiyo timu walifanya vizuri, plus wale ambao walikuwa kama uti wa mgongo kwenye timu nao walifanya vizuri, wakina Abdul Suleiman Sopu na wengineo. Lakini ukija kwenye season hii hakuna usajili ambao umeonekana kufanya vizuri kwenye ligi mpaka sasa hivi. Wamemsajili goalkeeper namba 2 kutoka Komoro, goalkeeper Mahmoud Meville, lakini imeonekana changamoto kucheza katika performance nzuri, aina ya mabao ambayo amekuwa akiruhusu, performance yake ni changamoto. Mpaka kwenye dirisha dogo ameamua kusajili goalkeeper mwingine. Lakini ukiondoka hapo, angalia aina ya wachezaji wapi ambao wamesajili, wengi wameshindwa kufanya vizuri. Hem, tuangalie pia uti wa mgongo wa timu ambao pengine unaweza kusema hawa ni aina ya wachezaji ambao wanaweza wakaibeba timu. Unaangalia ni baadhi ya wachezaji wakina Mtenje Albano na wengine wachache, lakini kundi kubwa la wachezaji ambao walibaki na kikosi tangu season iliyopita wameshindwa kufanya vizuri. Hiyo ni factor nyingine. Factor nyingine, mabadiliko ya benchi la ufundi nao wamechangia because kwenye kipindi hiki mpaka sasa hivi tukiwa tumecheza ligi mizunguko 20, Coast tayari imeshafanya mabadiliko si chini ya walimu watatu. Imeanza ligi na mwalimu mwingine mgeni, imekuja ilianza ligi na Yusuf Chipo ambaye hapo katikati akaachana naye. Hapa katikati pia mwalimu Joseph Razalo alikuja kuteka, amepambana na timu kwa nafasi yake na yeye yupo kwenye timu pia sasa hivi. Lakini hapo katikati kuna maingizo pia ya mwalimu mwingine ambaye alienda kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Coast. Kwa timu ambayo inahitaji kufanya vizuri kwenye msimu mmoja, ndani yake inafanya changes ya walimu wao zaidi ya wawili, haileti picha nzuri. Factor nyingine ni miongoni mwa timu ambayo haikuonekana kuwa na pre-season nzuri. Ukiweza kuangalia miongoni mwa timu ambazo hazikufanya pre-season nzuri, Coast ni mojawapo. Imekuwa au ilisuasua kwenye pre-season yake. Yes, lakini pia ukitoka hapo, good performance kutoka kwa mchezaji mmoja mmoja kama timu kwamba okay, tukicheza as plan ambayo mwalimu amekuja nayo imeshindikana, tucheze as kama timu ili timu iweze kufanya vizuri. Hiyo nayo imekuwa changamoto. Nikupe mfano, season iliyopita individual performance, kwa maana performance ya mchezaji mmoja mmoja iliweza kuamua wachezaji wa Coast timu yao kuweza kupata matokeo mazuri, ikiwemo mechi ya nusu finali, ikiwemo pia mechi ya finali dhidi ya Yanga, ingawa walishindwa kuweza kuondoka na ushindi. Kwa hiyo ukirudi sasa kwenye hizo changamoto ndio zote zimepelekea Coast kushindwa kufanya vizuri kwenye ligi season hii. Lakini pia hata kwenye management kumeonekana hapana utulivu kama ambao ulikuwepo kwenye season iliyopita. Tukirudi kwenye hizo factor ambayo nimetoka kuzungumzia pia ni factor hiyo ya management, kumeonekana haina utulivu kama ilikuwa kwenye season iliyopita. Nikukumbushe kwenye ligi season iliyopita, kama unakumbuka, mechi ya nusu finali na mechi ya finali, management ilikuwa na utulivu kiasi kwamba mpaka ilikodisha mabasi kwa mashabiki wao kwenda kuisapoti hii timu, lakini utulivu ulikuwa mkubwa mpaka huku ndani ya timu, in which inawapa motivation wachezaji kutamani kuweza kufanya vizuri. Lakini ukikaa na wachezaji wa Coast kwenye ligi, kwenye kikosi chao msimu huu imekuwa changamoto. Kwa hiyo hizo zote factor zinapelekea Coast kushindwa kufanya vizuri, na ndio maana wamekuwa na matokeo mabaya mfululizo. Tukija sasa kwa Simba wao imekuwa ni tofauti. Kwanza wameenda sokoni, wamejaribu kuangalia aina ya wachezaji ambao walikuwa wanahitaji kwenye kikosi chao tofauti na ambavyo ilikuwa kwenye season iliyopita. Angalia majina ya wachezaji ambao Simba wamewasajili kwenye ligi season hii. Moses Phiri mabao 10 ndio top scorer wa timu. Angalia wachezaji wengine ambao wameongeza Simba kwenye kikosi chao season hii, wameonekana kuwa na faida na impact kubwa. Wakina Moses Phiri, Simba imemuongeza Agustino Okra, yes, imemuongeza, inazungumzia dirisha kubwa. Yes, kina Agustino Okra. Yani wameonekana kuwa na mchango kwenye timu, ingawa kuna kundi lingine la wachezaji ingawa ni wachache wameonekana kutokufanya vizuri, kwa maana kina Victor Akpan na Nelson Okwa ambao wametolewa kwa mkopo, lakini wengi wao wameonekana kwenda kufanya vizuri. Hilo la kwanza. Lakini pia ule uti wa mgongo, wale wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri na Simba pengine season iliyopita na season kadhaa nyuma, wote wameendelea kuwa na performance bora. Aish Manula, Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe, John Bocco mabao 9, Yes, Joash Onyango, wachezaji ambao wameonekana wameendelea na performance yao ile ile. Lakini pia ukija eneo lingine, ni miongoni mwa timu ambayo inaonekana imepitia proper katika maandalizi. Simba ilikuwa Egypt kwenye pre-season, angalia pre-season yao ilipata muda wa kutosha, lakini pia hapo katikati imepata pre-season kwenye vipindi tofauti. Kama unakumbuka ilienda Sudani, lakini kuna tournament na mechi za kirafiki ilicheza hapa, yes, dhidi ya Alta Solar 7. Inaonekana imekaa vizuri kwenye maandalizi. Lakini pia ukitoka hapo kumeonekana kuwa na utulivu mkubwa sana kwenye eneo la management, tofauti pengine na ilivyokuwa season iliyopita. Lakini pia ukitoka hapo angalia kwenye dirisha dogo, wamejaribu kuingiza wachezaji ambao kweli unahisi hawa walikuwa na tija na wanahitaji kwenye kikosi chao. Simba ilikuwa inahitaji central striker, imemleta Juan Baleke. Simba ilikuwa inahitaji kiungo, imemleta Ahmed Sawadogo, imeongeza pia kwenye eneo la kushambulia kumuongeza Saido Ntibazonkiza pamoja na Mohamed Musa. Kwa ukiwaangalia Simba wao wana fakta nyingi ambazo zimeendelea kuibuild timu yao kuwa na nguvu. Jambo hilo ndo limepelekea hii timu kwenda kupata matokeo mazuri kwenye ligi, ingawa ipo nafasi ya pili. Simba hii ya sasa ambayo inacheza mechi inawakosa wachezaji 6 mpaka 5 wa kikosi cha kwanza na bado inapata matokeo mazuri. Si Simba ya season iliyopita ambayo ilikuwa ikimisi labda Chama, kimisi Sako, ikiwamisi tu wachezaji watatu, performance yake ilionekana kuwa chini. Lakini kwenye ligi au kwenye mechi mfano tu iliyopita, Simba imemkosa Mzamiru Yassin, Joash Onyango, Henock Inonga, Moses Phiri, Clatous Chota Chama, John Raphael Bocco, Sadio Kanouté, wachezaji 7 wa kikosi cha kwanza wamekosekana, lakini Simba imeweza kupata matokeo mazuri. Ilikuwa ni tofauti na season iliyopita, ikikosekana tu Chama ilikuwa changamoto. Leo hii anakosekana Chama, watu wanaweka Saido Ntibazonkiza, anakosekana Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, watu wanaweka Ahmed Ismail Sawadogo, anakosekana John Bocco, anakosekana labda Moses Phiri, leo hii watu wanaweka Juan Baleke. Kwa hiyo inaonekana Simba imefanyia kazi yale mapungufu ambayo alikuwa nayo kwenye season iliyopita, pengine hayo yote ndio yamepelekea kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hiyo analysis yote inaonyesha hizi timu mbili tangu zimecheza hii michuano pengine kwa mara ya mwisho na mpaka zinaenda kukutana zilikuwa na safari mbili tofauti. Simba inaonekana imejitengeneza kwenda vizuri, lakini Coastal imeonekana kuwa na changamoto kutokufanya vizuri. Kwa hiyo kutokana na analysis hiyo ambayo nimetoka kuieleza, because nawaona Simba nikiwapa nafasi ya kuweza kufanya vizuri because wana factor nyingi ambazo zimepelekea wao kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Ingawa pia surprise inaweza kutokea kama ambavyo Coastal alimfanyia surprise Azam FC kwenye nusu finali ya hii michuano season iliyopita.
Lakini pia natamani kufahamu kuhusiana na hawa wachezaji ambao walikuwa ni majeruhi kama Moses Phiri, Henock Inonga Baka pamoja na Peter Banda wanarejea. Tumepata taarifa wamerecover yale majeraha ambayo walikuwa nayo na wanarejea. Wanakuja kuongeza nini kuelekea mchezo huo dhidi ya Coastal Union?
Yes, kwangu kwa haraka haraka inawezekana wasiingie moja kwa moja kwenye timu. Henock Inonga aliumia kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prison. Pengine match fitness anaweza asiwe nao moja kwa moja. Mwalimu anaweza asimpe nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja. Pengine anaweza akamtumia kwenye kikosi cha pili, kwa maana akamtumia kutokea benchi, kwa maana kumpa dakika chache za kucheza, au asimtumie kabisa ili kuweza kutengeneza match fitness. Hivyo hivyo kwa Moses Phiri, hivyo hivyo kwa Peter Banda, hivyo hivyo kwa mchezaji mwingine ambaye alikuwa majeruhi. Nafikiri sasa after hapo, labda hafta baada ya mchezo huu wa leo, ndio pengine sasa tukaanza kumuona mmoja mmoja akiingia kwenye timu taratibu taratibu, dakika chache, pengine na akaendelea kurudi kwenye kikosi cha kwanza. Lakini sasa ukija kwenye swala la msingi, wameongeza nini? It's like kama mpo kwenye familia, mmekaa familia ya watoto 10, watoto wawili hawapo, watoto wawili au watatu au pungufu ya wale 10, furaha haitakuwepo kama ambavyo mtakuwa wote. Nadhani umeelewa mfano wangu. Kwenye familia mpo 7, watatu hawapo, mmebaki 4, furaha haitakuwa kubwa kama ambavyo mngekuwa wote 7. Na ndio hivyo hivyo kwa Simba. Wanapokuwepo hawa wachezaji, hata kama pengine mwalimu hata hapa nafasi ya kucheza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, lakini kitendo cha kufanya nao mazoezi ya pamoja, kuwaona wamerudi wachezaji wenzao wale waliokuwa na adhabu ya kadi ya njano, wale ambao wapo walikuwa na majeruhi wamerejea, wanafanya mazoezi kwa pamoja, wanafurahi, motivation ile morali inaongezeka kwa wale wachezaji ambao watapata nafasi ya kucheza, lakini pia hata kwa hao ambao wako majeruhi, Wanajihisi sasa tayari kuna kitu ambacho wanaweza kwenda kukisaidia timu. Kama siku ni mchezo wa leo, basi ni mchezo unaofuata dhidi ya Singida au ule mchezo wa CAF Champions League dhidi ya Horoya ya Guinea. Kwa hiyo nafikiri morali imeongezeka kwenye kempu ya Simba, haswa kwenye wakati kama huu wanapatikana wachezaji wote. Na pia kitu kingine, kwangu Coast wamekutana na Simba kwenye wakati mbaya. Kwa nini? Ukiangalia kwenye kipindi cha hivi karibuni hapa, Simba ni mara chache sana ikicheza au imecheza ikiwa na wachezaji wake wote full. Mara nyingi utasikia huyu ana kadi, huyu anaumwa, huyu ana hiki, huyu ana hiki, huyu ana hiki. Yaani imekuwa hizo story hizo nyingi, mara John Bocco hayupo, mara si Moses Phiri.
Anako ametimia.
Sasa Coast, kwa sasa bahati mbaya yao wanaenda kukutana na Simba ambayo imetimia. Simba wale wachezaji wanne waliokuwa na kadi za njano wamerejea. Simba wale wachezaji waliokuwa majeruhi wamerejea. Ingawa mwalimu anaweza asiwatumie, lakini advantage yake nimetoka kuitaja hapa. Lakini pia anaweza akawatumia kwenye dakika chache. Wanaweza akawatumia wote au asiwatumie wote, because tumemsikia hata Peter Banda amezungumza kwamba next week ndo atakuwa fit zaidi kwa sababu atakuwa amepata match fitness. Kwa hiyo Coast, mimi kama ningekuwa mwalimu Joseph Radharo, kaimu kocha mkuu wa Coastal Union, ningeingia na tahadhari kubwa sana ya kuwaheshimu Simba. Vile ambavyo watakuja wataenda kuiataki Coast, wapokee mashambulizi yao, then yale makosa ambayo Simba watayafanya au yale magepo ambayo Simba watayaacha, Coast ndio watumie kwenda kuyashambulia. Lakini wakitaka wabishane, wapishane au wabishane na Simba kwamba Simba njoo mimi nije, wanaweza kukutana na kitu kikubwa, kipigo kikubwa, because Simba inaonekana ipo katika mudi nzuri, katika morali nzuri, because wachezaji wao wote kwa kiasi kikubwa ambao walikosekana kwenye nyakati tofauti tofauti wamerejea. Leo hii Simba hakuwepo mechi iliyopita. Clatous Chama yuko fit, Sadio Kanouté yuko fit, Henock Inonga yuko fit, Mzamiru Yassin yuko fit. Hao walikosekana kwa maana Inonga, Sako, Mzamiru na Sadio hao walikosekana kwa sababu ya kadi. Wote wapo fit kwenye timu.
Inonga alikuwa na majeraha.
Inonga alikuwa na majeraha, kumradhi, ni Pape Ousmane Sakho, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin pamoja na Joash Onyango walikosekana kwa kadi, wamerejea kwenye timu. Henock Inonga alikuwa na majeruhi, tumemwona amefanya mazoezi. Moses Phiri, Peter Banda the same tumeona wakifanya mazoezi na timu. Hebu iangalie sasa ile Simba ile ambayo iko full pale kwenye eneo la kiungo pale waliocheza mechi iliyopita tu, kwa mfano na Ahmed Ismail Sadogo, Erasto Edward Nyoni, Nasoro Kapama, Jonas Mkude, au unao tu. Lakini pia huku wamerudi watu wengine, Mzamiru Yassin amerejea, Sadio Kanouté amerejea. Achana na wale viungo washambuliaji, una Pape Ousmane Sakho, una Clatous Chota Chama, una Sadio Kanouté, no, una Saido Ntibazonkiza. Hebu angalia hii Simba leo ambayo imesheheni wachezaji wake wote kwa nyakati tofauti tofauti ambao wamekosa. Simba hii ya leo ambayo ina John Bocco akiwa fiti, ina Joan Baleke ambaye ameonyesha moto kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo unaiona Coast inaenda kukutana na Simba ambayo ipo kwenye mudi nzuri ikiwa na wachezaji wake wote. Ndio maana nasema mwalimu wa Coastal Union Joseph Radharo aingie kwa nidhamu kubwa sana, because anaenda kukutana na Simba ambayo ipo katika wakati mzuri, ipo na wachezaji wake wote ambao kwenye nyakati tofauti tofauti wamekuwa wakikosekana au kwenye vipindi tofauti tofauti. Simba imekuwa ni mara chache ikicheza na wachezaji wake wote wakiwepo kwenye timu kama ambavyo kwenye huu wakati huu. Yes.
Bana, mtazamaji wa Mpenja TV, kwa uchambuzi wa Tobias hapa, mimi sisemi na kuacha wewe mwenyewe uweke maoni yako kupitia Mpenja TV hapo chini. Mwisho wa siku mimi nitakuja kuyapitia nione nini kile ambacho umekizungumza. Mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mringo, nilikuwa nikizungumza michezo na Tobias Sebastian hapa. Nikwambie habari za Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kusahau Achimwene Safari. Safari ni daa Mbeya kila siku, mabasi ni mapya na ya kisasa.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Chimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli. Tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma.
Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.